Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe, mimi nipungue, wewe Baba, sisi tupungue, wewe Baba, sisi tupungue, wewe Baba, uongezeke, uongezeke, sisi tupungue, wewe Baba, uongezeke, uongezeke Baba, sisi Yesu, sisi wewe Baba, uongezeke, uongezeke sana,
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tupungue, naye aliye ndani yetu aongezeke. Haleluya.
Amen.
Situshangilie Bwana. Amen. Let us appreciate the wonderful team. Wamefanya kazi nzuri. Wamefanya kazi nzuri. Haleluya. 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 Tunaweza keti tu. Amen. Pastor Maureen and Pastor Jamrick and the team ambayo inaongozwa na ndugu. Hallelujah. I'm much humbled ninapo nisimama katika hii madhabahu kuhudumia worshipers. And I know all of us here, we are worshipers. Bwana asifiwe. Kuna the upcoming worshipers, kuna the present worshipers, kuna retired worshipers. Bwana asifiwe. Si tumesikia kuna retired worshipers, they used to worship. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ikachukuliwa na ingine ikamezwa. Bwana asifiwe. Naomba tu mic tafadhali, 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 inakwama mahali. Amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii mmenipatia. Kwa wale ambao mimi ni wageni kwao, Pastor Mary Wawelo, hudumu na kanisa la Word of Faith. Kama mnajua kanisa la Word of Faith, tuko pale juu. And I am a part and parcel ya hii team because I am a worshiper. I don't say that I am a singer. I am a worshiper. There is difference, Pastor Sam. There is difference between singers and worshipers.
Hallelujah. Na leo ninataka kuongelelea worshipers. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nipewe mic inatoa sauti alafu mniongezee mid. Shida yangu ni kwamba instrument sizielewa. Niwekewe mid tafadhali. Niwekewe mid ya. Shida yangu ni kwamba vyombo nazijua. Amen. Hiyo high usipunguze mid, upunguze high na upunguze bass kidogo. Hallelujah. Tutaendelea kwa jina la Yesu. Father, you are highly glorified in this place. You are highly exalted in this place. We are here because of you, our God. And we lift up your name on high. You are exalted. You are the King of kings. You are the Lord of lords. You reign with the power. We glorify you because you are the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Nimesema ya kwamba na kwa sababu naona sina muda mrefu leo, ningependa nikaweze kuongelelea worshipers. Bwana asifiwe. And jambo la kwanza, because I know all of us, nimesema ya kwamba kuna wale upcoming worshipers. Na in fact hata kama wewe hauimbangi, Bwana asifiwe, all of us we are worshipers. Bwana asifiwe. Na nikianza ningependa kusema because our theme ama theme ni kwamba worship without limit. Bwana asifiwe. Worship without what? Yaani kuabudu bila kipimo. Bwana apewe sifa. Kuabudu bila kipimo, na tukapewa maandiko in the book of Job chapter 11 verse 7 and 8. Job chapter 11 verse 7 and 8, ambayo inasema ya kwamba canst thou by searching find out God? Canst thou find out the Almighty unto perfection? It is as high as heaven. What canst thou do? Deeper than hell. What canst thou know? Hata pia nisome na Kiswahili. Je, wewe waweza kuvumbua ukuu wa Mungu? Waweza kufikiria upeo wa huo Mwenyezi? Ni juu mno kama mbingu. Waweza kufanya nini wewe? Ni wenye kina kuliko kuzimuni. Waweza kujua nini wewe? Iwe. That is the scripture ambayo tuongoza katika dhimu ya leo, ya kwamba ili tukaweze kuworship without limit ama bila kipimo, ni vizuri ni nani, and this scripture unauliza ni nani anaweza kuvumbua ukuu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na kabla sijaenda sana, ningependa tuulizane ya kwamba what is worship? Because everybody anasema Lord worship you. Hallelujah. What is worship? Bwana apewe sifa. What is this thing that we call worship? And I want you to know that worship is telling God who he is. Bwana asifiwe. It is like taking a mirror. Bwana apewe sifa. It is like taking a mirror na unaangalisha Mungu unamwambia I wish ningekuwa na kioo hapa. It is like taking a mirror and unaambia Mungu, this is who you are. Bwana asifiwe. Worship is taking a mirror and telling God this is who you are. You know a mirror wakati unajiangalilia si unajiona pande ile. So worship Hiyo kioo ambao unaambia Mungu hivi ndivyo ulivyo. Bwana apewe sifa. And nimesema ya kwamba all of us, if we can ask who is a worshipper, all of us we are worshipper. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe haujui kuimba, sasa hizi sauti hazielewi. Tukikupatia hii mic Samoli, tutasikia kitu ingine. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tutasikia kitu ingine. Lakini unaweza kumwabudu Mungu kutoka ndani yako. Bwana asifiwe. Our bishop used to tell us ajui kuimba na yeye si mwimbaji, but he is a worshipper. Hallelujah. Na ningependa tukajua ya kwamba wakati tunaunganika na tunasema ya kwamba tunamwabudu Mungu, ni wakati tunatambua nguvu zake na uwezo wake. Hiyo ndiyo itatusaidia kwamba tunaweza kumwabudu Mungu bila kipimo. Bwana apewe sifa. Bila kipimo. When you understand God, when you go deeper. Na ndiposa hiyo maandiko inasema ni nani anaweza, Bwana asifiwe, ama inauliza, je, waweza kuuvumbua ukuu wa Mungu? Wakati umeweza kujua ukuu na uweza ambao Mungu ako nao, Bwana apewe sifa, unajikuta ya kwamba hapo utaweza kumwabudu Mungu bila kipimo. Haleluya. Utaweza kumwabudu Mungu bila kipimo kwa sababu unajua ukuu wake, unamjua yeye ni nani, unamfahamu vizuri.